One Kenya hii leo ameelekeza kampeni zake katika kaunti ya Machakos alikokutana na viongozi wa madhehebu mbalimbali. Odinga amewataka Wakenya kutotenganishwa na siasa duni bali waangazie sera. Kwa upande wake, mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua amewasuta wanasiasa wanaoshutumu wengine kwa misingi ya dini, akisema ni Mungu pekee anayeweza kuhukumu.
Now showing around. I was addressing a group of Muslim women who came to see me, and they are complaining about discrimination of Muslims when they apply for passports or for ID cards. And I just want to tell you that I have been a member of parliament for Lang'ata constituency for a long time. And I have seen that kind of discrimination, real.
Hata kabla wengine wanataka kusema sisi si watu wa kanisa, waanze kujiunga na kanisa. Wametukuta kwa siasa, wametukuta kwa kanisa, wamekuja wakianza kuuliza maswali. Ndugu yangu, ngojea, Mungu ndiye atakuuliza maswali na aniulize.
So we said that we are going to protect the constitution of the Republic of Kenya. And by doing so, we will be protecting the right of Christians, as we also protect the rights of the Hindus and also of the Muslims, as all equal Kenyans. This is what I said. Raila Odinga, a Christian, an Anglican, but respecting the Constitution of Kenya, will ensure that the Constitution is protected and the lives and the rights of all our people will be protected that way.
I've seen a letter from, they call them the Atheist Society. Yaani wale hawaamini Mungu kabisa. Hata shetani nadhani hawaamini. There's a society called the Atheist Society. And you can see this is a doctored document, complete with a clip, which is meant to influence the feelings of believers. I never shy away from saying I'm a follower of Jesus Christ of Nazareth.
Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba siasa za Agosti 9 zikiendelea kushika kasi, tunaji